Na njia rahisi ni wewe ikiwa utamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe ikiwa utasoma kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni khairi gani aliyokuja nayo ujue, ni shari gani Mtume amekuja kutukataza vile vile ufanya nini uweze kujua. Vipi tutaweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumejua naam, tukitaka mapenzi ya Mungu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Naam, ni mutabaatu nabii, kumfuata Mtume sallam itatufanya tupendwe na Mungu. Vipi tutamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunajua vipi tutamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, jambo ya kwanza katika njia ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ya kwanza al-imtithalu li awamiri llahi wa rasuli, ni kutii na kufuata maamrisho yote yale Mwenyezi Mungu ameamrisha yote, ukawa ni mwenye kufuata, na yale Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ikawa vile vile unafanya nini? Unafuata. Hivi ndivyo kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ukitaka kujua njia mzuri ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakuambia wama atakumur rasul, yale Mtume sallallahu alaihi wasallama amekuletea au amewaletea, fakhudhu, chukua. Umesikia hii hadithi, umesikia hivi Mtume amesema, khudh, chukua. Usifikirie mara mbili, usiulize kuna ingine labda hadithi ambayo labda inaenda opposite na hii, chukua. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuwakataza nayo, fantahu, kuweni mbali nayo. Hii ndiyo mutabaatu nabii sallallahu alayhi wasallam walimtithalu liawamiri llahi wa rasuli, kujipamba na kujiweka katika sifa ya Mwenyezi Mungu anayopenda kwako wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ikiwa.